Wakaturejeshea majina 17, 11 wakiwa tarafa ya Magomeni, lakini wanawake 6 wakitokea tarafa ya Kibamba. Kwa hiyo siku ya leo tumekutana hapa katika shule ya wasichana inaitwa Dar es Salaam Girls, shule maalum kabisa kwa masomo ya science kwa ajili ya wasichana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, amewekeza hapa karibu zaidi ya bilioni 4 na point. Ukumbi mzuri kabisa, tumepata bahati wanawake sisi kufanyia uchaguzi kwenye mkutano huu, lakini pia nimewaasa watakaopata nafasi hii basi wakawatuwakilishe wanawake wa Ubungo kwenye baraza la madiwani. Uchaguzi huu ni mara ya pili kwa wilaya yetu tokea ipatikane wilaya ya Ubungo 2017. Kwa hiyo tulifanya uchaguzi wa mara ya kwanza 2020, tuliwapata madiwani watano, watatu wakitokea jimbo la Kibamba, tarafa ya Kibamba, wawili wakitokea tarafa ya Magomeni, jimbo la Ubungo. Na leo tumefanya uchaguzi kwa mara ya pili sasa tokea wilaya yetu iundwe, na imani tutapata viongozi wazuri. Waliochukua fomu wote ni wazuri, tulitamani hata wote waende, lakini kutokana na idadi kwa uchaguzi wa leo inabidi tuwapate madiwani kutoka tarafa ya Magomeni wa watatu, alafu kutoka tarafa ya Kibamba wawili. Kwa hiyo mimi mwenyekiti nina faraja na naamini nitashirikiana nao kwa ukaribu, kwa sababu wanatokana na umoja wa wanawake. Lakini tumewaasa wote, kwa yeyote atakayepata aendelee kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, lakini jumuiya hii ya wanawake. Lakini kwa wale watakaokosa nafasi wasikate tamaa, wawe na subira. Chama hiki ni kikubwa, chama hiki kinaona, wawe watulivu, wasiwe na maneno maneno, nafasi ziko nyingi. Lakini pia Mungu akitujalia 27 tuna uchaguzi ndani ya chama, pia tunawakaribisha. Kwa mimi mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wilaya hii ya Ubungo nimefarijika, wajumbe wamehudhuria kwa wingi. Wajumbe wa mkutano mkuu huu ni takriban 1630. Ya demokrasia imeonyesha ni kwa namna gani mchakato huu umefanyika kwa kuzingatia haki. Yaani kama nilivyosema mwanzo, wote ni wazuri, wote wana sifa waliochukua fomu, lakini kutokana na idadi maalum tuliyopewa lazima tuchakate. Tumechakata kwa kuzingatia sifa na uzoefu wao kwenye chama na jumuiya. Kwa hiyo tumewapa uhuru wote wenye kuwiwa kuchukua fomu, lakini mchakato mzima umeenda kwa uhuru na haki, demokrasia imezingatiwa, na tumechukua watu wenye rika tofauti, tumechanganya vijana kidogo, watu wazima kidogo. Kwa hiyo wajumbe leo wataamua kwenye hao watano lazima watapatikana wenye umri wa saizi ya kati, vijana na wenye umri kidogo mkubwa. Kwenye safari ya vijana lazima na watu wazima wawepo. Kwa hiyo niseme demokrasia imetumika, yani tumefanya mchakato huu kwa uhuru na uwazi. Na hata sisi kuna wengine tuliwapendekeza huku, lakini walipitia huko vikao vingine wakaona huyu ana sifa zaidi ya huyu. Kwa hiyo wawe na amani, mchakato umeenda vizuri, hakuna upendeleo wala viongozi hatukuwa na interest na mtu yote. Tumewachuja kwa vigezo na sifa. Ndio maana wote wa 15, yeyote kati yao atakayechaguliwa ataenda kutuwakilisha vizuri, kwa sababu tuna imani kupitia CV zake na yeye mwenyewe tulivyomuona, anavyojieleza, alivyotupa maono, atatufanyia nini wanawake. Kwa hiyo mimi sina mashaka, naona mchakato umeenda vizuri na umepita ngazi tofauti na wajumbe tulikuwa tofauti pia.
Zoezi hili ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ya kujaza fomu. Hatua ya pili ilikuwa vikao vya kujadili na kuteua wagombea. Zoezi la tatu ni kura ya maoni, lakini baada ya kura ya maoni, zoezi ya mwisho ni vikao vya uteuzi ambao vitateua sasa wagombea wetu ambao watakuwa ndio madiwani wateule ambao watasubiri baada ya uchaguzi. Tukishinda kata zetu zote na Mheshimiwa Rais akapata kura nyingi, basi tarafa zote zitakuwa na madiwani kwa viti maalum kutoka Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo ndio tunalitegemea zaidi.
Wito wangu kwa wana CCM waliojitokeza kuchukua fomu, lakini wale ambao wameteuliwa baada ya uchaguzi washirikiane kwa pamoja wote kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huwezi kuwa diwani viti maalum kama kata zikaenda upinzani nyingi, maana yake kutakuwa na madiwani wa viti maalum kwa vyama vingine. Kwa hiyo washirikiane wote kwa pamoja kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi, kura za rais, kura za wabunge na kura za madiwani. Uchaguzi huu ni kama tuko kwenye mazoezi, lakini uchaguzi halisi ni ule uchaguzi wa ambao vyama vingine vyote vinaweka wagombea na Chama cha Mapinduzi tunaweka wagombea wetu, then tunashindana nao. Hapa hatushindani, maana yake tunachagua wawakilishi wetu watakaotuwakilisha. Naamini wote walioteuliwa wana sifa sawa, lakini kwa vyote vile lazima tuwapate watano kwenye jimbo moja wawili na kwenye jimbo moja watatu.
Mimi kwa jina naitwa Bimgeni Otto, ni mkurugenzi wa uchaguzi wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Nikisema hivyo ni katibu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabisa naanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa utekelezaji wa ilani anaofanya, kwa kazi zake nzuri anazozifanya. Na pia nawapongeza makatibu wangu wa UWT kwa maandalizi mazuri. Mikutano yote, sio Ubungo peke yake, nimezunguka wilaya zote, namalizia hapa Ubungo. Mikutano ni mizuri, wakina mama wajumbe wamejitokeza na mikutano imekuwa na utulivu. Tunashukuru alhamdulillah kwa kweli. Na pia na laani wote wanaomsema vibaya mama yetu Mama Samia. Mama anafanya kazi nzito, kazi ngumu ya kutuongoza. Kuongoza nchi sio kazi rahisi, lakini watu wanambeza, wanamtukana pasipo sababu yoyote. Kwa kweli na walaani, Mwenyezi Mungu awalaani. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Kwa majina naitwa Aziza Omari Hussein, ndiye katibu wa UWT wilaya hii ya Ubungo, ambaye ndio mkurugenzi wa uchaguzi mkuu katika mchakato wa kura za maoni za udiwani wa viti maalum. Cha kwanza kabisa kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufikisha mpaka siku ya leo. Maandalizi yalikuwa ni mazuri sana na wajumbe, tunashukuru Mungu, wajumbe wameitikia wito, wamejitokeza wajumbe wengi sana wa kutosha. Na kikubwa zaidi tunategemea kwamba baada ya Sekretarieti ya Taifa kurudisha majina, wagombea wote waliorudishwa, wagombea 17 wote tunaamini ni wazuri, na ikitokea pale wamepatikana watano, basi wataweza kutuwakilisha vyema sisi wanawake wa wilaya ya Ubungo katika manispaa yetu ya Ubungo. Lakini uchaguzi huu, rai yangu kwa wanawake kwamba huu ni mchakato wa kura za maoni, bado vikao vinaendelea, na uchaguzi huu usiende kutugawa wanawake wa Ubungo. Tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwa na upendo, tuendelee kuwa na mshikamano kwa maslahi ya jumuiya yetu na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Yote na yote, tunawatakia heri wagombea wote ambao wameteuliwa na kuingia leo katika hichi kinyang'anyiro. Lakini mbali pia na uchaguzi, leo tumefanya mkutano huu mkubwa wa uchaguzi wa kura za maoni hapa katika shule hii ya wasichana ya Dar es Salaam Girls. Tunamshukuru sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya elimu, na leo tunajivunia shule hii ya wasichana Mchepuo wa Science katika wilaya yetu ya Ubungo. Ni shule nzuri ya mfano, mazingira mazuri yaliyo bora ya kusomea kwa wanafunzi, lakini pia mazingira mazuri kwa walimu wetu. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajivunia sana utekelezaji huu wa ilani hasa katika sekta hii ya elimu. Sisi kama wanawake wa wilaya ya Ubungo tunasema mgombea wetu tulishaamua ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunasubiri Oktoba tuende tukatiki, kwa sababu ana maono makubwa. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika nchi hii na hasa katika wilaya yetu, katika kutuletea miradi mbalimbali, ikiwa hii ya elimu, ikiwa ile ya afya, lakini halikadhalika na kumtua mama ndoo kichwani, na ile sambamba na tunasema kumtua mama kuni kichwani. Kwa kweli tunampongeza Mheshimiwa Rais, tutaendelea kumuunga mkono na tuna deni naye sisi, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais anatudai Tunapoelekea Oktoba, tutahakikisha tunatafuta kura nyingi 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 za kutosha ili kumpelekea aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi wanawake tunajivunia uongozi wake.